Tumeitana hapa ambayo ni siku ya tatu tangu zoezi la kuchukua na kurejesha fomu uchaguzi wa serikali za mitaa lilipoanza rasmi juzi tarehe 29. Na tumekutana ili tuendelee kupeana updates za kinachoendelea kwenye zoezi hili. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza niseme kama tulivyowaambia juzi kwamba tutamwandikia waziri wa TAMISEMI barua kuhusu malalamiko ya siku ya kwanza, na tulifanya hivyo. Barua ikaenda siku ile ile ya tarehe 29, ikamfikia jana asubuhi ofisini kwake, anafungua ofisi akakutana nayo. Na nikiri tu tumshukuru kwa uungwana, aliona umuhimu walau wa kutolea kauli yale malalamiko yetu jana. Waziri Jafo alikiri kupokea na akasema malalamiko yalihusu kata 72. Ni kweli, lakini haya ni malalamiko ambayo tuliyapeleka sisi CHADEMA na yalihusu kata 72 kwa sababu ndio kata ambazo zilikuwa kwa siku ya kwanza ndio taarifa tulikuwa tumepokea kata 72 kwenye mikoa 21. Kwa hiyo waziri anaposema ni kata 72 ambayo ni sawa na asilimia 1.8 sio ndogo, kwa sababu ni matatizo yaliyotokea siku ya kwanza kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka saa 7 mchana tulipofanya press conference. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba na leo tutampelekea maeneo mengine ya ziada yenye vijiji, vitongoji na hizo kata kama alivyosema jana. Kwa hiyo leo tukiwa siku ya tatu, matatizo hayajapungua, yameendelea kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo tutayaainisha maeneo ya eneo kwa eneo. Jambo la pili ni kuhusu jana tulishuhudia wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakiwa na kikao cha kamati kuu, na leo gazeti lao la Chama cha Mapinduzi linasema kwamba wameweka wagombea 164,062. Wagombea 164,062. Alafu wanasema wamejiandaa. Uchaguzi huu unahusisha wagombea 252,588. Sasa wao kwa kuweka 164,000, maana yake hawajafika asilimia 60. Tafsiri yake ni nini? Juzi nilisema na ninarudia, Chama cha Mapinduzi hakijajiandaa, hakina wagombea baadhi ya maeneo, na kwa taarifa yao waliopeleka kwenye kamati kuu jana wamethibitisha iliyochapwa na chombo chao. Kingekuwa chombo kingine nisinge kinukuu, lakini hiki ni chombo chao, na kwa mujibu wa itifaki yao ya ndani ya chama, ndugu Humphrey Polepole ambaye ndo mwenezi ndio kama mhariri mkuu wa gazeti lao la Uhuru. Kwa hiyo ingekuwa ni gazeti lingine ningesema wamepotosha. Nimewaambia kwamba uchaguzi huu unahusisha wagombea 252,588 kama ifuatavyo. Mitaa iliyotangazwa na Waziri Jafo iko 4263. Mitaa inakuwa na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe watano. Kwa hiyo jumla ya watu wanaogombea kwenye mitaa tu ni watu 21,315. Vijiji vilivyotangazwa na Waziri Jafo viko 12,319. Kila kijiji nchi hii Wanaogombea ni watu 25, mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji vilivyoko kwenye kijiji husika na wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo kila kijiji kina nafasi 25 za watu wanagombea. Nafasi hizo ukizizidisha mara 12,319 unapata ni zaidi ya watu 295,000, 297,686. Ukichukua hizo hesabu unakuta kwamba ni watu 252,588. Kwa hiyo tunaposema Chama cha Mapinduzi hakikujiandaa ni kweli, na ndio maana wanafanya fujo nyingi sana huko chini. Na nitaeleza mara baada ya kikao chao cha kamati kuu ya chama jana, mambo ambayo hayajatangazwa na yameendelea kufanyika kama operation huko chini na yameanza leo, ni swala la kamata kamata. Juzi na jana hatukushuhudia kamata kamata ya kiwango kikubwa hivyo, lakini juzi tulieleza kwamba kule Mbozi, Vwawa, Tunduma, Liwale ofisi za wasimamizi wa uchaguzi zilikuwa zimefungwa. Na tunapoongea mpaka leo tunapozungumza hapa, ofisi hizo bado zimefungwa, wasimamizi hawaonekani. Na leo tunapozungumza majira ya saa 6:05 mchana huu, wagombea wetu waliokuwa wameweka kambi, kwa sababu wagombea hawaondoki kwenye zile ofisi za kata, wanataka fomu kule Vwawa, kata za Hasanga, Idiwili na Malangali, wote wamekamatwa na jeshi la polisi. Wako kwenye ofisi za kata wanataka watendaji wakawape fomu. Polisi wanaenda wanaanza kuwakamata na kuwaweka ndani. Badala ya polisi kuwatafuta hao wasimamizi wa uchaguzi waje wawape watu fomu ili watu wajaze waondoke, wao wanaenda kukamata watu ambao wanaenda kuchukua fomu. Tunafahamu ndio mkakati plan B waliotoka nayo jana. Na kama wanabisha watoe kauli hadharani kwamba hawajaagiza kamati za ulinzi na usalama ziende zikakamate watu ambao wanatafuta haki ya kupewa fomu. Hawatafanya kwa sababu ndio mkakati na ndio mawasiliano wanapeleka huko chini. Kwa hiyo wakati Waziri Jafo anasema ameshatoa maelekezo, watendaji wameendelea kukaidi. Hivi nchi hii msimamizi wa uchaguzi wa kata anaweza akakaidi agizo la waziri bila maelekezo mengine, na waziri anashindwa kumchukulia hatua? Waziri ndio mwenye wajibu wa kuteua hawa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa nini hachukui hatua? Anaishia kufanya press conference Dodoma. Tumemueleza kwa mifano, Liwale ofisi zimefungwa tangu siku ya kutoa fomu. Kwa nini wamefunga ofisi? Waziri Jafo hakutaka kuzungumzia jambo hilo, na leo hawajafungua ofisi mpaka tunapozungumza kwenye press hii. Mbozi hivyo hivyo, Vwawa hivyo hivyo, baadhi ya kata za Tunduma hivyo hivyo, baadhi ya kata za Mbeya mjini hivyo hivyo. Na jana wakati Waziri Jafo yuko Dodoma anatoa kauli, mkuu wa wilaya ya Ludewa alikutana na viongozi wetu wa wilaya, na viongozi wakamwambia, kwa nini unawashikilia wagombea wetu? Ametoa kauli ya ajabu sana, na ni kauli inayostahili kukemewa. Anasema hawa watu nitawatoa ndani kama mtaniletea zile fomu za kugombea walizochukua. Kwa hiyo kumbe shida ya watu wa Chadema sio kwamba wana makosa, bali shida ni kuchukua fomu ya kugombea. Ndio kauli ameitoa mkuu wa wilaya ya Ludewa jana. Ushahidi upo, ndugu Patrick Sere, Ludewa jana. Kwa hiyo wakati Waziri Jafo anatoa kauli na akasema, ninajua mnawasiliana na viongozi wenu wa makao makuu, nimeshaona Taarifa za TAMISEMI, barua ya TAMISEMI, lakini mimi sitishwi. Kwa unakuta DC ana impunity ya hali hiyo, maana yake kuna maelekezo mengine zaidi ya haya ambayo anayatoa Waziri Jafo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.